Na familia ya Susan Wangui, mkazi wa Kakoreti huko Kieni Magharibi, kaunti ya Nyeri, inamtafuta binti yao Karen Wambui ambaye alitoweka tangu siku ya ufunguzi wa shule. Mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Muruguru iliyoko Nyeri alikuwa asafiri kutoka hapa Nairobi kwenda Nyeri Jumamosi iliyopita na tangu siku hiyo hajaonekana tena. Kulingana na mama yake Susan Wangui, mtoto huyo mwenye umri wa miaka 16 alikuwa akiishi na dada yake mkubwa hapa Nairobi na alimsindikiza hadi kituo cha matatu jijini na kuabiri magari ya kwenda Nyeri. Hata hivyo hakuonekana tena alipowasili Nyeri. Wangui amemsihi yoyote mwenye habari kuhusu mtoto wake apige ripoti katika kituo chochote cha polisi.
Sistake akampeleka stage, akaingia gari za kuja Nyeri. Gari ilitoka huko saa 7 on the dot, na ilifika Nyeri saa 10. Alishukia stage ya juu ndio aingie gari za kuja huku kwetu Munyu, lakini hakuingia kwa gari, alikaa tu, sijui alienda wapi. Aliposhuka hakuja nyumbani. Kutoka hiyo siku, kutoka Saturday, saa hii ni Thursday, right now ni Thursday, hajakuja nyumbani.
Na kupotea kwake sasa ndio mimi ningetaka kuomba kama ingewezekana mtu ambaye labda amemuona huyu mtoto ama amemshikilia mahali aweze kumwashiria ili akuje arejelee masomo, na akifanya hivyo, najua wazazi wake watafurahi na pia hata sisi watu wa eneo hili tutaweza kufurahi.